Ikiwa wewe wataka kustiriwa aibu yako na Allah azza wa jalla, basi idhibiti hasira yako. Acha kuwa na maamuzi magumu katika hasira zinazo unapoudhiwa na watu. Zuia hasira yako. Man kafa ghadaba, mwenye kuizuia hasira yake, satara Allahu auratahu, Allah atamstiri aibu zake. Lakini pia akaelezea faida nyingine ya saba, akasema mtume wetu alayhi salatu wassalam, waman kadhama ghaidha, waman kadhama ghaidhahu, mwenye kuizuia hasira yake akaificha, walau shaa am yamdiahu amdah, na lau angetaka kuitoa angetoa, hakuna mtu wa kumuuliza. Ana mamlaka, ana nafasi, ana sauti, ana uwezo. Huyu wa kwanza yeye hana uwezo, lakini huyu wa pili ana uwezo, na akifanya hakuna wa kumuuliza, na akifanya hakuna wa kumzuia. Lakini lau akitaka kuitoa hasira yake ataitoa, lakini kwa namna alivyokosewa pia hawezi kulaumiwa. Hakuna watu watasema, ah, mbona akafanya hivi? Kakosewa kweli, lakini yeye akaizuia ile hasira yake. Na lau kama angetaka kuitoa hasira yake kuionyesha angefanya, lakini yeye akazuia kabisa, hata waliomkosea wasijui kama wamemkosea. Mtume asema mtu huyu kwa kitendo hichi, kwa namna hasira inavyouma, kwa namna maudhi yanavyouma kwenye moyo, na yeye akaweza kudhibiti, basi Allah subhanahu wa ta'ala zawadi atakayompa ataujaza moyo wake kuwa na amani siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama watu wanahangaika, watu wanapata tabu, watu wanakimbiana, wewe utakuwa na amani, moyo wako utakuwa na amani, moyo wako utakuwa na utulivu siku ya Kiyama.